يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, na muogopeni Allah azza wa jalla ambaye mnaombana kupitia yeye. Wal arhama, lakini ogopeni sana kuvivunja vizazi, kuuvunja udugu baina yenu. Mwezi wa RAMADHAN ni fursa ya kutengeneza mahusiano mazuri baina ya mja na Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla ametuhimiza tuwe nao karibu, na ni sababu vile vile ya kutuweka sisi kuwa karibu na Allah azza wa jalla ni ndugu zetu. Kwa hiyo kumcha Allah azza wa jalla, ambapo ndio lengo la kufaradhishiwa kufunga mwezi wa RAMADHAN, Allah amekiambatanisha kitu hiki na kuto kuuvunja udugu baina yetu. Hakika tunachokitafuta katika mwezi wa RAMADHAN ni upendo wa Allah azza wa jalla, ni radhi za Allah azza wa jalla, ni pepo ya Allah azza wa jalla. Ili ufanikiwe katika yote haya ni lazima uwe karibu na jamaa zako. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kizazi Allah subhanahu wa ta'ala amekishikanisha na arsh. Kinasema kizazi, man wasalani wasalahu Allah, atakayeniunganisha Allah naye atamuunganisha. Wa man qata'ani qata'ahu Allah, na yule ambaye atanikata Allah azza wa jalla atamkata. Mwezi wa RAMADHAN ni fursa adhimu adimu. Kama ambavyo tunakuwa na ukaribu na Allah azza wa jalla, tuwaeke karibu ndugu zetu ambao tumewatenga. Mwezi wa RAMADHAN ni mwezi ambao nyoyo za waja zinafunguka na mafundo yanaondoka. Katika wale ambao tunatakiwa tuwafungulie nyoyo zetu ni wale ambao wana udugu na sisi. Tunajaliana katika mwezi wa RAMADHAN hata wale ambao hatuna kiunganishi cha damu, kwa sababu tunajua kwamba Waislamu wote ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa. Lakini ma'al asafi shadid, upande wa pili inawezekana anayekuchekea, anayekualika ana ndugu yake damu na ni ndugu yake vile vile katika iman. Tangu mwezi wa RAMADHANI umeanza mpaka hivi sasa bado wamenuniana. Huenda waliminyana katika hili na hili. Tu'radu a'malul ibadi ala Allah tabaraka wa taala ashiyata kulli khamisin lailata aljumua, matendo ya Allah azza wa jalla yanapelekwa kwa Allah azza wa jalla kila jioni ya Alhamisi, usiku wa kuamkia Ijumaa. Allah anayapokea matendo ya waja, illa amalu qati'i rahimin, isipokuwa matendo ya yule ambaye amewakata nduguze. Niambie, ndani ya mwezi wa RAMADHAN, funga ulioifunga, Qur'ani ulioisoma, sadaka ulioitoa, dhikri ya kumtaja Allah azza wa jalla, yote haya wakati matendo ya waja yanapelekwa kwa Allah azza wa jalla, matendo yako yanabaki hapa ardhini. Ya hasrata, hakika ni hasara iliyo kubwa sana. Kutokuwajali ndugu ni ishara ya kukipuuza kitabu cha Allah. Mwezi wa RAMADHAN ni mwezi wa Qur'an, lakini katika maana ya kuifanyia kazi Qur'an ni kuwajali nduguzo, lakini vile vile kukata vizazi vyao. Ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum, hao wamelaaniwa na Allah azza wa jalla. Wewe ambaye huwajali ndugu zako, huenda ni kwa utofauti wa kiuwezo. Ulaika alladhina la'anahumullah, hadhar, usiingie katika wale ambao watalaaniwa na Allah azza wa jalla. Mwa njia za kufanya tufanikiwe katika yale tunayoyatafuta katika mwezi wa RAMADHAN ni pamoja na kuwajali ndugu zetu.
صل وسلم وبارك